MCL Digital.
Mimi kwa jina naitwa Mashaka Selemani Mohamed Lunyombe. Kwa kweli tunashukuru sana kwa fursa aliyotupa Mheshimiwa Rais ya kufungua hii reli, kwa sababu ni usafiri ambao kwa kweli ni wa uhakika na ambao hauna bugudha, kwa sababu wakanda ya kaskazini tulipata tabu sana, haswa kipindi cha mwezi wa 12. Wasafiri wengi wanaotoka mikoani kuja mkoa wa Kilimanjaro wanapata tabu ya usafiri, kwa sababu kwanza nauli zinakuwa zinapanda sana, bei zinakuwa ni juu sana. Kwa wale watu ambao wana hali ya chini ya kimaisha, wana wakati mgumu sana wa kusafiri, hususan wanafunzi wanakuwa wanatoka mashuleni, wanapata wakati mgumu sana kwenye usafiri, nauli zinapanda, alafu pia usafiri unakuwa ni wa tabu, mabasi yanakuwa yanajaa. Unakwenda Ubungo unaambiwa mabasi yamejaa. Ukitafuta tiketi ya pembeni inauzwa bei juu, kwa sababu mtu ana ulazima wa kusafiri, inamlazimu alipe bei ya juu ili apate usafiri. Inakwenda mpaka nauli watu wanalipa 35, 40. Lakini kwa usafiri wa treni sio kwamba tena utakwenda kununua tiketi kwa mtu. Unakwenda stesheni, unalipia kwenye system, nauli yake ni cheap, ambao hata mwanafunzi inakuwa haimkosti.
Kwa hiyo wanataka kuniambia hii inaweza ikawa ni fursa nzuri na mpya kabisa kwa wafanyabiashara wa Dar Moshi.
Ndiyo, kwa sababu pia hata unapokata tiketi kuna classic ya mabehewa. Kila behewa kuna mzigo unaozidi kiwango fulani, kilogram fulani ni free, hulipii. Kwa wale wafanyabiashara ambao wanatumia mizigo ambayo ni parcels, ikiwa ni viwango vile vya kilo ambazo hazijazidi, wanakuwa ni free, hawapati gharama za kulipia. Kwa hiyo ni fursa nyingine nzuri kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo ni changamoto ambao kwa kweli itakuwa ni nzuri sana kwa watu ambao tulikuwa wanateseka sana na mabasi.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, hili ni bewa la daraja la tatu, likiwa ni bewa la mwisho kabisa katika treni hii yenye mabehewa 8 ambayo imeondoka Dar es Salaam saa 10 kamili jioni kuelekea Moshi mkoani Kilimanjaro, ambako inatarajiwa kufika saa 2 asubuhi kesho, kukiwa na watu wa aina mbalimbali wakifurahia huduma hii kurejea tena baada ya miaka 25, kwani mara ya mwisho kabisa ilikuwa mwaka 1994. Na kama unavyoona watu wanachungulia nje, vioo vimefunguliwa katika behewa hili na kila mtu anashuhudia mambo mbalimbali ambayo pengine hakuwahi kuyaona au hakutarajia kabisa kuyaona. Jina lako nani?
Kwa jina anaitwa Bwana George Karpa. Mimi ni mdau wa utalii Arusha na ni mara yangu ya kwanza kusafiri. Siwezi kusema ni mara ya kwanza, lakini kwa msimu huu nimekuwa wa kwanza pia kusafiri na usafiri wa treni ambao umerudishwa kwa mara nyingine Tanzania. Ni usafiri ambao ni salama, ni usafiri kwa kweli ni waondoe shaka wa Tanzania. Ni usafiri ambao ni wa salama sana kwa mtu yoyote, awe wa chini, awe wa kati, awe wa juu. Ni usafiri ambao unaweza ukatanua wigo wa maisha katika kujuana watu na kutengeneza namna nyingine ya maisha. Humu ndani ya treni tunakutana watu mbalimbali, tunaongea. Ni kitu ambacho huwezi kupata kwenye basi, pengine pia hata kwenye ndege huwezi pata hii nafasi ya kuweza kuzungumza na Watanzania wenzako. Tanzania tunakwenda level nyingine. Ninastahili kusema hivi kwa sababu mimi ni miongoni mwa wale ambao tunaweza tukaongelea treni ya miaka ile. Nina zaidi ya miaka 20 tokea nipande treni. Nimepanda treni nikiwa nalipiwa. Sasa hivi nimepanda treni nikiwa nalipa mwenyewe. Na ukiangalia kwa kweli ndani ya miaka hiyo 20 ni mengi yametokea, lakini katika uongozi huu wa awamu ya 5 naweza kusema ni mengi zaidi yametokea. Tunaangalia nchi inajaribu kupandishwa viwango vingine. Nchi inajaribu kwenda na spidi ambayo hata Mtanzania hayupo. Tunajaribu kupelekwa tufunguke Watanzania. Na ninapenda kusema pia kwamba Watanzania tuache kubeza mambo ya msingi. Tusimame kwenye haki na tujaribu kuhamasisha pia kwa kile kitu kizuri ambacho tunatendewa sisi. Hatendewi mtu mwingine yoyote, anayetendewa ni Mtanzania. Mimi ni mdau wa utalii. Ninapata sifa nyingi sana kutoka kwa watu wa nje ambao nadili nao. Wao wanasifia nchi zao, lakini ukiangalia asilimia 60-70 ya Watanzania wao wanabeza nchi yao.
Subscribe MCL Digital.